Waambie Mungu akitujalia tutarudi huko. Na hapa Kwale tutarudi pale Matuga, tutarudi hapa Kinango, tutarudi Msambweni. Mumeona wabunge wamekuja hapa kwa wingi, ama namna gani? Na hii Lungalunga pia Mungu akitujalia tutarudi pia mwezi ujao. Si fire, si fire. Huyu mheshimiwa anaitwa Mpuru Aburi, mbunge wa kutoka Tigania East kule Meru. Ni fire, si fire. Sijui amekuja kutembelea Chiforomodo ama amekuja aje, ama amekuja biashara. Mmekaribisha Mheshimiwa Mpuru Aburi, mbunge wa Tigania kule Meru. Wacha nione salamu ya Mheshimiwa Mpuru. Mheshimiwa Mpuru, sema kitu.
Haya, hamjamboni wananchi, yangu ni kidogo sana, ni kusema kwamba nawapenda, ni kusema kwamba mheshimiwa wa area hii Chiforomodo, kila siku nikienda kwa Kithure Kindiki namkuta kwa mlango amesikilia mbahasa, nikienda kwa Minister of Works anasikilia mbahasa, nikienda kwa Rose anasikilia mbahasa. Siku moja nikamuuliza, na wewe kwani umekuwaje? Akaniambia mimi ni mbega. Eti ya kuomba. Na ile vitu zote ameomba kwa serikali ya William Samoei Ruto, hakuna hata moja imekosea kuja hapa. Hebu mpigeni makofi. Ya kwamba sisi wa Meru ni wakulima wa miraa namba moja. Na sisi tunaamini ya kwamba mwaka 2027 William Ruto akiingia State House na naibu wake akiwa Professor Kithure Kindiki, mwaka 2032 kutakuwa na mtu ambaye anaelewa nchi hii kushinda vingine vyote, na awe rais wa kwanza upande wa Mount Kenya Meru, Professor Kithure Kindiki, kwa sababu hana ukabila wowote. Huyu mtu unamwona hapa, mimi ni Mmeru, naelewa huyu kutoka mwanzo. Yeye hana mtoto wa mgongo wala wa tumbo. Huwa wewe ni Mturkana Kindiki, Mluya Kindiki, Matuga Kindiki, Mjaluo Kindiki, Mkalenjin Kindiki. Kindiki hana ukabila wowote. Wale wengine walikuwako walikuwa wanasema kwamba nyinyi watu wa Lungalunga hamna share kwa hii serikali, kitu kilioko mtaongelea serikali yenu ikuje. Lakini Mungu hali ugali, Mungu ambaye ni wa wananchi alimuondoa akaleta Kithure Kindiki ambaye anapenda kila kitu. Mpigieni makofi huyu mtu. Na yangu haikuwa mengi, nimetoka Meru, nimeendesha gari kutoka Meru. Nimekuja hapa kuona eti ya kwamba kama mko na William Samoei Ruto na Professor Kithure Kindiki. Hebu weka mkono nione, weka mkono, weka mkono, weka mkono. Nikisema harambee wasema two term, harambee two term, harambee two term, harambee two term, harambee two term, William Ruto two term, William Ruto two term, Kithure Kindiki four term, Kithure Kindiki four term. Hebu weka four term tuone, weka four term. Asante, asante.
Sawa.
Yangu nimemaliza, siku ni mingi, na nikifanya hiyo kitu, wacha nifanye hiyo kitu.
Haya, fanya ile kitu, fanya ile kitu, fanya ile kitu. Si ameongea sana?
Kuna kawimbo wa Kithure Kindiki,
Si ameongea sana? Si sasa ni wakati wa kufanya ile kitu?
kuna kawimbo wa Kithure Kindiki tunaimba kule Meru. Na Kithure Kindiki wakati wa kura, mimi nimeapa mbele Mwenyezi Mungu, taleta lori 10 ya miraa hapa tukula mpaka asubuhi ndio tuweze kuendelea nayo. Sikwambii uongo. Kuna kawimbo ya Kithure Kindiki nasema kwamba moto wa Kithure moto ume, moto wa Kindiki moto umewa, moto serikali moto umewa, moto mheshimiwa moto umewa, moto kwa wote moto ume. Gachagua analinama, anaangalia, akaona Kithure akatoroka. Woya!
Haya, fanya ile kitu sasa. Fanya ile kitu.
Nifanye ile kitu ile niliuza miraa asubuhi.
Fanya kitu, fanya kitu.
Haya, nimeleta 100,000. Makofi.
100,000. Thank you very much.
Thank you, thank you.
Vile vile tumepata ripoti ya mbunge wa Taveta anaitwa Mheshimiwa John Bwire.